Bila kujali uko katika ofisi gani na pengine una cheo gani, pengine wewe ni junior kabisa, mtu wa chini, au pengine ni boss, au pengine uko katikati, au pengine uko katika ofisi mpya, au upo katika hiyo ofisi kwa muda mrefu sana. Bila kujali uko katika department gani, kuna mambo ambayo usipoyazingatia, usipoyaangalia kwa jicho la tofauti, yanaweza kawa ni kikwazo katika maisha yako. Kwa kuna namna ufanisi wako unaweza ukaathirika kwa vitu fulani fulani katika ofisi yako. Kuna mambo ambayo lazima uyazingatie, namna gani unaweza ukaepuka unapokuwa ofisini. Na anaposema kuepuka, tafsiri yake ni kwamba yasiwe sehemu ya maisha yako ya kila siku, kwa sababu yatakuwa ni chanzo cha wewe kutofanya kazi kwa ufanisi. Na unajua usipofanya kazi kwa ufanisi, maana yake thamani yako itashuka, na thamani yako ikishuka, maana yake hata uwezo wako wa kupanda juu utazidi kupungua. Leo nataka nikufundishe mambo 6 ambayo unatakiwa kuepuka unapokuwa katika eneo lako la kazi, ambapo mambo haya yatakusaidia sana kufanya kazi yako kwa ufanisi na kufanikiwa. Jambo la kwanza kabisa tunasema usiwe unatoa ahadi ambazo huwezi kuzitimiza. Mara nyingi tunasema watu wengi sana wanakuwa too ambitious, na moja changamoto Tanzania wengi sana ni kushindwa kusema hapana. Wengi wanapoambiwa kitu wanakubali tu, hata kama wanajua kabisa watashindwa kufanya. Unajua wakati mwingine anaweza akaambiwa afanye kitu na anaona kabisa katika uhalisia hichi kitu hakitawezekana. Na wakati mwingine shida sio kumwambia yule mtu kwamba haitawezekana. Shida inakuwa yeye anaogopa kwamba yule mtu atachukua. Hata yule anayemwambia wakati mwingine anakuja anamwambia, anajua kabisa kwamba ngoja nikajaribu kumwambia lakini inawezekana isifanikiwe, inawezekana hataweza. Lakini akija kukuambia ukasema itawezekana, yeye maana yake anakuamini. Sasa kinachotokea ni kwamba unapomwaminisha mtu utafanya kitu wakati huna uwezo wa kufanya nacho, anaamini kwamba utafanya. Utakaposhindwa kukifanya, kitakupunguzia sifa yako sana. Tunasema inaathiri kitu kinaitwa credibility. Yeah? Na katika maisha yako ya kitaaluma, in your professional life, credibility ni kitu cha muhimu sana. Unapokosa kuaminika, unapokuwa credibility manake unakuwa credible, manake unachokisema tunaamini utakuja kukifanya. Kwa hiyo unaposhindwa kufanya kwa sababu tu ulishindwa kutimiza kile ambacho uliahidi, manake ni kwamba unafeli. Wanasema huyu ni mtu ambaye haaminiki, hautapewa majukumu mengi zaidi, hautaaminiwa katika mambo ya msingi zaidi. Kuna watu katika maofisi hata unaweza kuwa umemfahamu kabisa, unajua kabisa mtu fulani ningempa kazi haitakamilika. Lakini haikutokea tu hivyo mara moja. Sio kwamba unamchukia, ni kwa sababu kuna siku aliahidi kitu ambacho alijua hataweza kufanya. Aliahidi mara kwanza, akaahidi mara pili, kwa mwisho ikawa ni kawaida. Sasa yule akikwambia usimwamini kabisa. Hiki ni kijambo ambacho unatakiwa uepuke kabisa kwenye maisha yako ya ofisi. Jambo la pili ambalo unatakiwa uliepuke ni kujifanya kwamba una mamlaka ambayo hauna. Pretending that you are in charge. Pretending that you have power and authority that you don't have. Kuna watu wengi sana wanapokuwa ofisini wanaona wanajifanyaga wao, yani yuko chini lakini utafikiri ndio MD wa ile ofisi. Yani yeye kelele kwenye kila kitu anajifanya ndio mwenye mamlaka, kila kitu ndio mwenye mamlaka. Hii itakutengenezea maadui wasiokuwa na sababu. Tunasema observe your boundaries. Zingatia ile mipaka yako ya kazi. Zingatia mamlaka ulionayo. Usijaribu kufanya mamlaka ambayo hauna. Usijaribu kutoa mamlaka. Unakuta wengine email ameandikiwa mkubwa wake, yeye ameharakia kwenda kuijibu. Unakuta mwingine anatoa tu amri ambayo anajua kabisa hii iko nje ya mamlaka yangu. Siku zote zingatia mipaka yako ya kazi. Zingatia yale mambo ya msingi yaliyokuzunguka na fanya kulingana na mipaka yako. Ukifanya hivyo itakusaidia sana, kwa sababu hautajiingiza katika migogoro mingi na watu wengi ambayo haikuhusu katika eneo lako la kazi. Kumbuka, kadiri unavyofanya kitu ambacho kiko juu ya mamlaka yako, unazidi kuzalisha maadui wengi, lakini pia utaonekana kwamba ni mtu ambaye haufikiri sawasawa na una tamaa. Matokeo yake wale wa juu hawatakuwa tayari kupandishwa, kwa sababu wanasema huyu ni power monger, ni mtu ambaye anataka sana mamlaka. Zingatia mamlaka ambayo unayo. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia na unapokuwa ofisini au kuliepuka sana ni kufanya kitu kinaitwa focusing on minimum expectation. Unajua kila kazi ina masharti yake, kila kazi ina matarajio ambayo wanayo kwako. Sasa kosa mojawapo ambalo unaweza ukalifanya kwenye maisha yako ni kwamba kufanya tu vile tu inavyotakiwa. Wanasema unacheza kwenye line. Yaani wewe ni kwamba hakuna siku utamshangaza bosi wako. Hakuna siku utafanya kitu cha ziada kuliko kile kilichotarajiwa. Kama wewe kila siku unafanya kitu cha kawaida, maanake unafanya kitu average, maanake wewe utabakia kuwa ni mtu wa kawaida katika hiyo office. Unachotakiwa kujua ni kwamba epuka kufanya mambo kwa kawaida. Na kawaida unatokana na mazoea. Kuna watu wanafanya tu vitu kutokana na mazoea. Ukiwa mtu wa mazoea, kitu chako ni kile kile Performance yako ni the same. Yani wewe una meet ile tunaita minimum requirement. Ukiwa unafanya namna hiyo, manake hautafika mbali katika kazi unayofanya. Lazima kila siku ujiulize, ni kitu gani naweza nikakifanya cha ziada, kitu gani extraordinary, kitu gani exception naweza nikakifanya. Kwa hata leo unaweza ukafikiria kwenye kazi yako, ninawezaje kufanya kitu exceptionality. Inawezekana kwenye mambo mbalimbali. Inawezekana katika kumeet deadline kabla ya wakati, kwamba watu wanatarajia utasubmit siku fulani, kazi yako utakabidhi siku fulani, wewe unakabidhi siku nyingi kabla hiyo siku. Inawezekana wanatarajia utafanya kitu fulani kwa namna fulani ya kawaida, wewe unafanya kwa ziada. Unapofanya kitu cha ziada, ni rahisi kuwa noticed na wale ambao wanakuangalia. Ni rahisi pia kupewa majukumu mengi zaidi katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo epuka kuwa mtu ambaye unafanya tu just at average level. Hapana, usifanye kwa wastani. Fanya kitu ambacho ni extraordinary ili upate matokeo ni extra na pia upate favors ambazo ni extra katika kile ambacho unakifanya. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia au kuliepuka katika maeneo yako ya ofisi, tunasema ni repeating the same mistake every time. Kurudia makosa yale yale kila wakati. Kuna watu katika ofisi wamekosa kabisa mwelekeo kwa sababu wanarudia sana makosa. Wanarudia sana. Unakuta leo amefanya kosa hili, kesho anarudia kosa lile lile, kesho kutwa anarudia kosa lile lile. Mara nyingi tunasema ni sababu ya kupuuzia mambo. Una neglect, unakosa umakini. Siku zote ukifanya kosa, kwa sababu inakuwa mbaya sana, kwa sababu watu wengi wakifanya makosa wanatamani mpaka kulia wanavyoomba msamaha. Nisamee bosi, nisamee, sitarudia, nimekosea hapa, nitakuwa makini tena. Lakini unakuta kesho amerudia. Hata wewe mwenyewe, kwa mfano mtu amekufanyia kosa leo, akakufanyia kosa lile lile kesho, akufanyia tena kosa lile kesho kutwa, nini kinatokea? Unasema huyu jamaa ni mzembe, hayuko makini. Sasa wewe unaporudia kosa lile lile mara nyingi, kinachotokea ni kwamba watu wanakuona hauko serious na kazi. Kwa kila wakati unapokuwa umekosea kosa fulani, jitahidi kwa mara ya pili. Kila inapotokea fursa kama ile, jitahidi kuwa makini zaidi, kutorudia kosa. Ni bora ufanye makosa tofauti tofauti kuliko ufanye kosa moja kwa mara nyingi. Hili ni jambo la kuepuka sana, kwa sababu la sivyo litakuondolea kabisa sifa yako ya pale ofisini. Jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie na kuliepuka katika ofisi yako ni kwamba tunasema epuka kujiunga na kitu kinaitwa gossip club. Don't join the gossip club. Gossip club ni wale watu ambao waumbea, watu wa umbea. Na unajua watu wa umbea tatizo lao ni kwamba ukikaa nao watakuwa wanafanya umbea wa watu wengine, lakini wewe unapokuwa haupo wanaanza kukufanyia wewe umbea ambao haupo. Watu ambao kazi yao ni kudiscuss watu wengine, wanajadili tu maisha ya watu wengine. Hivi jamaa amenunua gari, amepata wapi? Mbona mshahara wake mdogo? Unajua yule amevaa nguo fulani, anajiona wa maana. Unajua huyu amefanya kitu fulani. Yaani wewe kila wakati ni kudiscuss tu habari za wengine. Ukijiunga na hili kundi ni la hatari sana. Na kundi hili mara nyingi linapata nafasi wakati wa kwenda kula, unakuta mchana kwenye lunch au kama umebreak kwenye chai, yaani ndo kazi yao. Wanakutana kwenye vyakula kuzungumzia tu watu. Yaani wanaanza kula mpaka wanamaliza kuzungumzia tu watu. Unaweza ukaamua kuepuka kabisa, ukasema bana mimi, unaweza usiwaambie, lakini ukaamua tu kwamba bana leo sitakwenda, naagiza chakula changu hapa hapa, au unaenda sehemu zingine, ili usiathirike, kwa sababu hao watu wanaathiri sana. Wanaweza kukubadilishia mtazamo. Unajua, unaweza ukajikuta umeanza kuwa adui na mfanyakazi ambaye hata hajakukosea, ila kwa sababu tu umekaa na hii kitu inaitwa Gossip Club, anataka kila ambaye yeye anamchukia na wewe pia umchukie. Mwisho wa siku unajikuta hamna cha maana umefanya katika ofisi yako. Jambo la sita na mwisho ambalo unatakiwa kuliepuka katika ofisi ambayo unafanya kazi na katika eneo lako la kazi, tunasema siku zote epuka kuchelewa. Usiwe mtu ambaye kila siku unachelewa. Na hapa katika kuchelewa kuna maeneo matatu ambayo unatakiwa uzingatie. Kwanza ni kuchelewa kuingia ofisini. Kuna watu ambao wameshajulikana wao kila siku ni wachelewaji. Unajua wakati mwingine inawezekana hautafukuzwa kazi, wakati mwingine inawezekana isikupe madhara ya hapo kwa hapo, lakini kitu kikubwa unachotakiwa kujua ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye kila siku unachelewa, no one will take you serious. Kila mtu atajua kwamba wewe ni mtu ambaye hauko serious katika maisha yako. Unajua watu wengi sana wana attach muda, wanahusianisha muda na userious wa mtu. Kwa mtu yote ambaye anajali muda anamuona ni mtu serious. Kwa hiyo mtu ambaye kila siku unachelewa, maana yake wewe utaonekana kila siku unachelewa kuingia ofisini, maana yake wewe utakuwa unaonekana ni mtu ambaye wewe hauko serious na hakuna mtu ambaye atakupa fursa kubwa zaidi. Lakini eneo la pili ambalo tunazungumza kuchelewa ni eneo la vikao. Kuna watu ambao kila siku kwenye kikao wanachelewa, kila siku, kila siku watatoa sababu ya traffic, utakuta foleni ilikuwa kubwa, kesho atatoa sababu nyingine, maana nilisahau, maana nilifanya nini. Kila siku anachelewa kwenye vikao. Ukiwa ni mtu ambaye unachelewa kila siku kwenye vikao, na wengine sio vikao vya nje, wengine hata vikao vya ndani pale pale, lakini lazima anachelewa. Hii itawaonyesha watu kwamba hauko serious. Epuka sana kitu hiki, kwa sababu kitakulebo kwamba ni mtu ambaye hauko serious na kazi yako. Na jambo la mwisho katika swala la kuchelewa, tunasema epuka kuchelewa kusubmit zile kazi zako, kuwasilisha kazi na majukumu uliyopewa. Kuna watu wakipewa kazi mpaka wafuatiliwe. Kuna watu wakipewa kazi lazima wachelewe. Kuna watu yani hakuna siku atafanya kazi on time.
Atakamilisha kitu kwa muda, lazima asimamiwe. Kila siku kuna watu ambao utafikiri wako kwenye crisis. Yaani kila siku wanakimbizana. Unakuta kitu walikuwa wanakijua, unakuta labda ofisi inaandaa tenda. Walikuwa wanajua kabisa hii tenda submission yake inatakiwa hii tenda ikamilike labda baada ya wiki mbili. Lakini ana relax ile siku yenyewe kusubmit tenda, wanahangaika kila kitu. Unakuta mtu alipewa assignment mwezi mmoja uliopita, lakini hakuzingatia mpaka ile siku ya mwisho, utafikiri yuko kwenye crisis. Ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unafanya kazi kwenye crisis, yaani kila wakati unaonekana tu kama kuna vitu vinakukimbiza. Unajua kuna watu ofisini unaweza kufikiri wao ndio wako busy kuliko kila mtu, lakini kumbe hapana. Tatizo lao ni kwamba wanafanya vitu vya dakika vya mwisho. Ukiwa ni mtu ambaye kila siku unafanya vitu vyako dakika za mwisho, hautafika mbali katika career yako. Utakuwa ni mtu ambaye haufanikiwi sana, kwa sababu watu hawatakuchukulia serious. Hivi ni vitu 6 ambavyo unatakiwa uviepuke kama unataka kufanikiwa katika kazi ambazo unazifanya. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kufuatilia zaidi. Je, unafikiri kuna kitu chochote ambacho kwa sasa unataka ukiepuke kwenye ofisi yako? Inawezekana ni ofisi yako umeajiriwa au umejiajiri, ofisi yote ulionayo. Je, kuna kitu chochote ambacho unafikiri unatakiwa kukiepuka, au pengine kuna mtu yote ambaye unamfahamu anasumbuliwa na moja ya kitu hiki katika ofisi yako? Niandikie hapo chini na tutajadiliana zaidi ili tujifunze zaidi namna gani tunaweza tukawa bora katika kile kitu tunachokifanya. See you at the top.